Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, bwana, leo hii kuna habari nyingine ambayo imesambaa huko mitandaoni ambayo inamzungumzia moja kati ya watu ambao tunafahamu kwamba ndo tunaweza kusema kwamba ni chawa wa pekee hapa Tanzania. Amekuwa ni chawa wa kila mtu, yani amekuwa ni chawa wa Alikiba, Harmonize, pia vile vile Diamond Platnumz, Nandy, Maua Sama, Fred Vunjabei na wengine wengi. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Mwijaku, mwenyewe anajiita DC wa Instagram. Sasa kitu ambacho amekizungumza leo, amedai kwamba sasa hivi anahamisha majeshi kwa kiongozi wa nchi, na amedai kwamba sasa hivi bwana yeye atakuwa anamsupport 100% rais wa nchi ya Tanzania. So Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, ameweka posti ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, alafu akaandika pale kwamba attention, natangaza rasmi kuwa chawa Apple ID wa mama na nawaonya wote, yeyote yule atakayemgusa mama au kumnyoshea kidole mama rasmi atadili na mimi. Naona mazoea yanavuka mipaka kwa sasa. Ameandika hivyo Mwijaku mwenyewe. So hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimetrend sana huko mitandaoni ambazo Mwijaku bwana amehusishwa na hiyo issue. Amedai kwamba sasa hivi kama vile tunaona Mwijaku anataka kujiingiza katika mambo ya kisiasa, katika swala zima la kumsupport rais wa nchi Mama Samia Suluhu. Sasa watu wengi sana wanataka kujua kwamba atafanya nini katika swala zima la kuonyesha support yake kwa mheshimiwa rais, kama vile alivyokuwa akionyesha support kwa vijana wa game ya Bongo Flava kama vile Alikiba pamoja na Harmonize. So this time around Mwijaku amesema kwamba atakuwa akimsupport mheshimiwa rais moja kwa moja, na yoyote yule ambaye ataenda kinyume na mheshimiwa rais kwa namna moja au nyingine atadili naye. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, unalizungumziaje swala hilo, utakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una like, kushare na kucomment na una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.